Mwema na kila wakati, tumaini letu Kristo. Naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha wote kwenye misa hii takatifu, na zaidi tunapowasherehekea mapadi wetu ambao siku ya leo ni siku kubwa, tunaporudia ahadi zetu, naomba tafadhali tuweze kuwakaribisha kwa makofi, na tunawatakia mapadi wote sikukuu njema tunapoendelea kujiweka wakfu mbele zake Mungu Mwenyezi, tukiendelea kutumikia taifa lake Mungu Mwenyezi. Tunamkaribisha sana Baba Askofu katika parokia hii yake ili apate kutuongoza katika ibada hii takatifu ya misa, na sisi sote tuweze kushirikiana katika adhimisho hili la misa, tukiendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya pekee. Tumkaribishe Baba Askofu kwa makofi. Karibu Baba Askofu, tuongoze kwa misa.
Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Asante Padri Mkuu, amesema vizuri kwamba parokia hii ni ya askofu, lakini huyu askofu haonangi mateka kutoka kwa parokia. Nataka kuwashukuru sana sana ndugu zangu mapadri na Wakristo wote ambao tumekusanyika hapa ili kusherehekea ibada hii takatifu ya misa ya kubariki mafuta tutakayoyatumia katika sherehe za sakramenti zetu na pia kuomba kwa ajili ya mapadri kwa huduma ambayo wanatoa katika parokia zetu. Leo hii tutaweka tena zile ahadi zetu za kuendelea kumtumikia Kristo katika kanisa lake. Tuombee mapadri hawa katika majukumu ambayo Kristo amewapa, wakaweza kuwa waaminifu, wanyenyekevu, waadilifu katika kutekeleza wajibu wao. Sote tuwaambia hawa mapadri, Happy Feast Day. Tena asante, na isiwe tu ya mdomo. Tukimaliza hapa pia mkamshike mkono kidogo, sivyo? Asante. Basi tujute dhambi zetu tuweze kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. I confess to Almighty God
And to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and what I failed to do, through my fault, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, Ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God.
May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life.
Amen.